Haujambo rafiki yangu mzuri, naamini Mungu ameendelea kukutunza na umeendelea kuwa na afya nzuri na umeendelea kuwa mtoto mzuri na mwaminifu na umeendelea kukaa vizuri kabisa, na umeendelea vizuri na masomo yako. Naamini Mungu ameendelea kukutunza na umekuwa na afya njema. Kama kuna rafiki unaumwa, pole, Mungu akuponye. Karibu katika wasaa huu wa wakati wa furaha. Tubarikiwe pamoja nawe katika wasaa huu wa wakati wa furaha. Mimi hapa studio Aunty Aniva si jambo kabisa, ninafurahi kukualika ungane pamoja nami katika wasaa huu wa wakati wa furaha. Kaa hapo usiondoke mpaka mwisho wa kipindi hiki, tubarikiwe pamoja nawe. Mimi naitwa Aunty Aniva, nakupenda. Kaa hapo usiondoke, kamwite na jirani yako na rafiki yako, mwambie njoo njoo njoo, wakati wa furaha umewadia. Tubarikiwe na Aunty Aniva, usiondoke.
Once upon a time, the blind man met Jesus. Jesus, heal me, heal me. He cried and shouts, the Son of Man, don't pass me. And Jesus, the Savior, heal the man.
Saving others and help those in need. Teach them to know, love and take care of others.
Teach them to know, don't forget to pray with them.
Jesus said we should love one another. Once upon a time, the blind man met Jesus. Jesus, heal me, heal me.
He cried and shouted, the Son of Man, don't pass me. And Jesus, the Savior, healed the man.
Saving others and help those in need. Teach them to know, love and take care of others.
Teach them to know, don't forget to pray with them.
Jesus said we should love one another.
Serving others,
Saving others and help those in need.
teach them to know,
Teach them to know, love and take care of others.
teach them to know, Teach them to know, don't forget to pray with them.
Jesus said we should love one another.
Jesus said,
Jesus said we should love one another.
Halo mtoto mzuri, tunakushukuru sana kwa kuweka muda wako vizuri. Umekaa hapo nyumbani, pengine upo kanisani, pengine uko tu unaangalia kwenye simu ya baba yako kupitia mtandao wa kijamii. Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi chetu. Nipo na watoto wa Heritage. Watoto wa Heritage, semeni wow.
Okay, ni kipindi gani kinasema? Wakati wa Furaha. Ni wakati wa furaha. Wakati wa furaha ni wakati mzuri, ni wakati ambapo unachekacheka, ni wakati ambapo unatabasamu, ni wakati ambapo sio wa kulia, sio wa kunyong'onyea, sio wa kuwa mpweke. Ni wakati ambapo Yesu yuko pamoja nasi. Anataka atufundishe, anataka atuelimishe, anataka atuhubirie. Na watoto hawa wako hapa wanakuwakilisha wewe ambaye uko nyumbani. Lakini ukipata nafasi, wasiliana na Auntie Aniva au Anko Youze, alafu pia utapata nafasi na wewe kuja uweze kuweza kwa wengine wakuone. Karibu katika kipindi chetu kizuri cha Hadithi za Kweli. Kipindi kinasemaje? Hadithi za Kweli. Hadithi za kweli sio hadithi za uongo, ni hadithi ambazo zimetokea kweli katika ulimwengu wetu. Na leo tunaenda kule Marekani. Kabla tujaenda, tuombe. Baba Mungu, fanya kisa hiki kifupi kiwe kizuri chenye fundisho katika maisha yetu. Kimsaidie mtoto fulani, kimsaidie baba fulani, mama fulani, dada fulani, kaka fulani, hata anko pamoja na anti walioko kule nyumbani, waweze kupata fundisho katika kisa hiki kizuri, katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Kulikuwa na watoto wawili. Watoto wangapi?
Wawili.
Mmoja alikuwa anaitwa Gian na mwingine alikuwa anaitwa Gianna. Nani na nani?
Gian na Gianna.
Yes, mmoja ni msichana, mwingine ni mvulana. Nani ni mvulana? Hebu tuseme kwa sauti.
Gian.
Oh, nani ni msichana?
Gianna.
Wow, watoto hawa walikuwa wazuri, walikuwa wanasali, walikuwa wanakwenda kanisani kila Jumamosi katika jimbo moja kule Marekani linaloitwa Atlanta, Marekani. Na ndipo ambapo watoto hawa walikuwa wanasali, walikuwa wanakwenda kanisani kila Jumamosi, wanajifunza hadithi mbalimbali, wanajifunza mahubiri mbalimbali. Siku moja wakiwa wamekaa kama nyinyi, wakasikia mchungaji anahubiri, anasema shetani ni adui wetu, shetani tunapasa uwawe, Yesu atamuua shetani, shetani atauawa, shetani adui, shetani ni katili, shetani linaua. Oh, watoto wakasema wa, shetani ni adui, shetani, kumbe napaswa niwe steering. Watoto hao walivyorudi nyumbani, Jiani akamwambia Gianna, twende tukamtafute shetani porini. Wakabeba, unajua wakabeba silaha, wakabeba, mmoja akabeba lungu. Lungu unalijua?
Ndio.
Lungu, si ndio? Sio fimbo, lungu ni fimbo moja nyembamba, afu mbele limekuwa limetuna kama kichwa chako. Akabeba. Mwingine akabeba mshale. Unajua mshale? Au umeona kwenye TV tu, mshale. Akabeba, wakaondoka, wakavaa mabuti yao, wakavaa na nguo zao, wakaanza kutembea, wanakwenda kumtafuta nani?
Shetani.
Wapi?
Porini.
Kwa sababu shetani ni nani? Ni adui.
Adui.
Wao wakadhani wao ni masterling. Wakaenda, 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 wakafika mpaka porini, wakamtafuta, wakatafuta, wakatafuta. Si unajua ukiwa kama mna act kama unatafuta adui, eh? Kila wakati. Wanatafuta, wanajifanya wao ndo masterling kwa sababu wameona katika picha ya Arnold Schwarzenegger inayoitwa Predator. Wangapi washaona picha Predator? Oh. Ah, umewahi kuona? Sterling anaitwa Arnold Schwarzenegger, alafu adui anaitwa Jini. Wenzake na Arnold wote walikufa, akawa amebaki peke yake. Mwalimu, hujawahi kuona? Ushawahi kuona? Kumbe mwalimu naye ameona. Safi. Basi Arnold mwisho mwisho Arnold ndio akamuua yule jini, akamtegea mitego, si ndio mwalimu? Alimtegea mitego, akabutuka buu! Akaweza kufa jini, eti Arnold akaokoka. Niwaulize swali. Wangapi wameshawahi kumuona shetani? Wow! Safi sana, safi sana. Wewe ulimuona wapi? Ha? Yusufu, ulimuona wapi shetani? Toa sauti kubwa, wapi?
Duniani.
Duniani, si ndio tuko duniani hapa hapa. Shetani yukoje? Ulimuonea wapi yani?
Porini.
Polini.
Ndio.
Ulienda polini wewe?
Ndio.
Shetani anafananaje?
Kichwa chake ni kinene, alafu mwili wake ni mwembamba, alafu yeye ni mrefu.
Ni mrefu.
Ndio.
Karibu Ima.
Shetani ana mabawa,
Ha, ana mabawa.
ana sura mbaya,
Ana sura mbaya. Sawa sawa, umeona mtoto mzuri? Ana sura mbaya.
ana mapembe.
Ho! Ana nini?
Mapembe.
Mapembe. Rangi yake shetani unaifahamu? Ndio, ndio.
Ndio.
Matthew, eh? Shetani nyeupe.
No, pastor.
Ndio. Nyeusi. Kwa hiyo shetani ni Mwafrika.
Hapana.
Ah, mbona mnanijanii tena? Ndio, ndio. Nyekundu. Nyekundu. Sa mtoto mdogo pale nyumbani au baba mama, si umeanza kupata picha jinsi shetani wetu alivyo. Shetani ana mapembe, shetani ni mrefu, shetani ana sura mbaya. Unaweza ukaweka sura yako mbaya uonekane? Weka sura mbaya. Sawa, naona. Sawa. Sawa. Okay. Yesu ni mweusi au mweupe?
Mweupe.
Kwa hiyo Yesu ni mzungu.
Hapana.
Eh? Mwarabu. Kwa sababu ametokea Israeli, si ndio? Uarabuni.
Ndio.
Twende kwenye rangi ya shetani. Shetani sasa ana rangi gani?
Nyeusi.
Nyeusi. Wewe una rangi gani?
Nyeusi.
Chocolate.
Ndio, chocolate.
Good, good. Nashukuru sana. Hivi ndio picha ambayo tunaipata kwa shetani. Usiwalaumu watoto hawa kwa sababu wao wana picha ya shetani wanayemwelewa. Ndio maana nataka nikupe changamoto wewe mtoto mzuri, wewe mwalimu wa watoto, wewe mchungaji mwenzangu, ya kwamba picha ya shetani ipo mawazoni mwa watu mbalimbali. Wengine wanasema shetani anatema moto, wengine wanasema shetani anamkia, wengine wanasema shetani ni popobawa, wengine wanasema shetani ni jini. Majina tofauti tofauti tofauti. Lakini nataka leo tupate picha, shetani ni nani? Shetani ni nani? Watoto hawa wawili, nani na nani? Jian na Jiana walikwenda kumtafuta nani? Shetani. Wapi? Porini. Kwa sababu walidhani shetani ni nani? Ni adui. Na walipofika, walifika katika mti mmoja mkubwa sana. Kabla sijakupa majibu shetani ni nani, walifika katika mti mmoja mkubwa mnene, wakakaa pale. Na ndipo kuangalia pembeni wakaona hela nyingi zipo kwenye liboksi moja kubwa tunaloita tranka. Wakafungua wakasema, jamani, mahela. Jian akamwambia Jiana, nenda kanunue chips. Wangapi wanapenda chips jamani? Okay, chips kuku, kanunue chips kuku kisha ulete tule, tuendelee kumtafuta nani?
Shetani.
Jiana akaondoka, kaenda mjini, na ndipo Jian akabaki pale. Jian alipobaki pale akawaza moyoni. Akawaza wapi?
Moyoni.
Kwa sababu siku zote shetani anawazia moyoni, hasemi mdomoni, anawaza moyoni. Akawaza moyoni akasema, hizi hela ni nyingi sana. Jiana akija nitampa lungu la kichwa, alafu nitabeba hela nitaenda nyumbani. Wakati huo Jiana yupo amenunua chipsi, akasema zile hela ni nyingi, nitaweka sumu kwenye chipsi ili akifika Jian akila anakufa, nabeba hela naenda wapi? Wanawaziana mazuri eti
Mabaya.
mabaya, si ndio? Hawakujua kwamba shetani ameshaingia kwenye akili zao. Na ndivyo alivyofanya. Jiana alikula za kwake haraka haraka, kisha akaweka sumu ya panya, akamaliza akafunika vizuri, akabeba chipsi, akaja anachangamka. Chipsi, chipsi, twende, chipsi, chipsi, twende, chipsi, chipsi, wewe, chipsi, wewe, chipsi, chipsi. Akafika.
Wakati huo Jian anasema njoo njoo twende, njoo twende, njoo njoo twende. Wakasogea. Jiana akasogea akasema, kaka kaka kaka, nimeleta chipsi, nimeleta chipsi. Mwenzake anasema tu njoo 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 nikuonyeshe. Akasogea. Aliposogea lungu la kichwa, Jiana ta chini. Baadaye akasema ngoja nile chipsi nishibe niende nyumbani. Akala chips. Unafikiri aliamka?
Hapana.
Hakuamka. Kwa sababu gani?
Aliwekewa sumu.
Akamaliza akafa. Nikuulize mtoto mzuri ulioko hapa, nataka nikuambie leo, nikupe changamoto kwamba kama ulikuwa humjui shetani, mjue leo shetani. Shetani ni malaika. Shetani sio popobawa. Shetani hana sura mbaya. Shetani sio mweusi unavyofikiri. Hiyo yote ni kwa sababu umetengenezewa picha ya kumwangalia kwenye TV. Shetani, mtoto mzuri, hayuko hivyo. Fungua katika Biblia yako kitabu cha Isaya 14. Isaya 14, Isaiah 14 verse 12 to 14. Isaya 14 fungu la 12 hadi la 14. Sikiliza, fungua Biblia yako mtoto mzuri. Chukua Biblia yako ujifunze habari za huyu malaika wa pekee. Anasemaje? Anasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, kama alivyosema kwa wale watoto walizungumza moyoni, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Mtoto mzuri, kama ulikuwa hujui habari za shetani, shetani ni malaika, ni mjanja, ana akili, na ndio maana anakuingia akilini. Unaweza ukamkoa mwenzio konzi, unaweza ukamuibia mwenzako kitu fulani, unaweza ukachukua hata nguo yake ya ndani, unaweza ukaiba keki. Shetani mjanja. Shetani anamuingia baba yako au mama yako, anacheza na simu sana kuliko kusoma neno la Mungu. Shetani ndivyo anavyofanya. Shetani anaweza akadanganya watu, anadanganya wahubiri, anasababisha watu wanaua wenzao, alafu yeye anajionyesha kwamba yeye hajafanya hivyo. Rafiki zangu, shetani ni mbaya. Usikubali, usikubali. Haleluya. Ni Yesu mwenyewe ndiye aliyesema atamshinda. Haleluya.
Amina.
Atamshinda. Mimi siwezi kumshinda, wewe huwezi kumshinda. Yesu atamshinda. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema Mungu anisaidie niwe nisimtafute shetani, nimtafute akilini, nimtafute kwa kusoma Biblia, nimtafute kwa kufuata maagizo ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Mtoto mzuri yuko pale nyumbani, sijui na wewe kama unakubaliana na sisi ya kwamba shetani ni mjanja. Tunapaswa tumshinde kwa maombi, tumshinde kwa kusoma neno la Mungu. Hatafutwi polini, anatafutwa akilini, anatafutwa kwa kusoma neno la Mungu, anatafutwa kwa kuwa na maombi ya dhati. Na tunataka tukupatie wimbo wa pekee, wimbo huu ambao tunataka tuimbe na watoto hapa. Imba pamoja nasi tunapoenda kuimba ili umfahamu shetani. Na chorus inasema tutamshinda kwa sababu Yesu alikwisha mshinda pale Kalvari. Karibu tuweze kuimba pamoja.
Shetani ni adui yetu, Hatafutwi polini, hudanganya akilini, huharibu fikara, huumizwa kwa maombi na kusoma Biblia, huzidiwa na kukimbia kwa mtoto mwaminifu. Usihofu mtoto mzuri, Yesu atamshinda.
Alimshinda pale Kalvari, tutamshinda. Yesu yu nasi. Alimshinda pale Kalvari, tutamshinda. Yesu yu nasi.
Shetani mjanja, mkorofi, huwaua watoto, huwadumaza kiroho, wasimuone Mungu, huchanganya ya ukweli na kuweka uongo, huondoa ya uzima na huweka mauti. Usihofu mtoto mzuri, Yesu atamshinda.
Alimshinda pale Kalvari, tutamshinda. Yesu yu nasi. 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 Alimshinda pale Kalvari, tutamshinda. Yesu yu nasi.
Mtoto mzuri, naamini ya kwamba umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kisa hiki kizuri kinachotufundisha ya kwamba shetani ni adui, lakini anashindwa na Yesu mwenyewe. Alimshinda pale Calvary. Sisi hatuwezi kumshinda. Huwezi ukamtafuta shetani porini, huwezi ukamtafuta wapi. Ni kwa sababu tumetengenezewa movie mbalimbali na tunadhani shetani kwamba ana makucha, ana moto, ana mkia mweusi, sijui nini. Hapana, hata ana mapembe. Shetani ni mjanja, ni malaika, bado ana uwezo, anaweza kupita hapa, anatokea kule, anaweza kutembea sehemu yoyote, lakini kuna siku moja atafungwa minyororo na Yesu mwenyewe. Watoto wazuri, leo tumejifunza habari za watoto wangapi?
Wawili.
Oh, nyosha mkono sasa ili nikuchague. Okay, katika watoto hawa wawili, mmoja anaitwa nani na mwingine anaitwa nani? Ehe, karibu sana, simama, simama, njoo niambie, njoo niambie. Mtoto, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Ehe, kwa sauti kubwa. Mmoja anaitwa nani
Jiana.
na mwingine anaitwa nani?
Jian.
Jiani na Jiana. Chukua maji, hongera, asante sana. Jambo lingine, tumesema shetani yukoje? Shetani yukoje sasa? Nani amepata somo shetani yukoje? Loni.
Shetani yuko kama malaika,
Sio mweusi, sio mweupe.
sio mweusi, mweupe.
Umejuaje kama ni mweupe sasa?
Yeye yupo kama malaika.
Malaika. Malaika yukoje?
Malaika ana mabawa, yeye ni mweupe, ameumbwa vizuri kama Mungu alivyotuumba sisi.
Wow, take your drink. Okay, mtoto mzuri, pengine nitaendelea na maswali haya, lakini pengine unataka kujibu na wewe. Mungu akubariki sana ukijibu hapo nyumbani hayo maswali. Mfano swali lingine, malaika wanaotulinda wakoje? Je, malaika wana mabawa mangapi? Muulize baba, muulize mama, muulize mwalimu wako pale kanisani. Je, wanaoitwa maserafi wakoje? Makerubi wakoje? Je, mbinguni tutakapoenda tutaenda na mabawa au tutanyakuliwa? Kunyakuliwa ndio nini? Hayo yote muulize mwalimu wako, muulize mchungaji wako. Naamini atakufundisha vizuri. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa somo letu zuri la kisa hiki cha hadithi ya kweli iliyotokea kule Marekani. Watoto hao walikufa kwa sababu ya ujinga wa kutojua kwamba shetani hatafutwi porini, na ndiyo maana wakauana wao kwa wao, kwa sababu shetani aliwaingia katika akili zao. Tusaidie sisi leo kutambua kwamba shetani ni adui, lakini anashindwa kwa maombi, anashindwa kwa kusoma neno la Mungu. Kwa namna hiyo tutakuwa na tabia nzuri, tutakuwa wema, tutakaokuwa tunajali wengine. Asante kwa watoto walioko hapa studio, asante kwa watoto walioko huko nyumbani, walimu na viongozi wote. Naombea wazazi wetu, wabariki Mungu katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Waambieni bye. Asante sana.
Rafiki, o pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, o wazazi, o walimu, pamoja tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Na waombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu. Na waombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu.
Rafiki, o pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, o wazazi, o walimu, pamoja tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, o wazazi, o walimu, pamoja tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Halo mtoto mzuri ambaye uko nyumbani, tuko hapa katika studio na siku ya leo tupo live. Kama huwezi kujua live maana yake ni mubashara. Tuko hapa na watoto wazuri, watoto wa timu ya wasichana na timu ya wavulana. Wasichana na wavulana, oye! Oye! Michezo haihitaji hasira. Michezo haihitaji hasira. Michezo inahitaji ufurahi kwa sababu michezo ni raha. Na tuko katika kipindi chetu kizuri cha watoto kinachosema wakati wa furaha. Wakati wa furaha. Wavulana mtashinda?
Ndio.
Wasichana mtashinda?
Ndio.
Tupo na kocha anaitwa Musa Mujarubi, ni kocha wa timu ya wasichana. Lakini pia ninaye Madam Lili, yeye ni kocha wa wavulana. Lakini hapa ninaye mgeni rasmi. Mgeni rasmi anaitwa Mokiwa Haji, ana zawadi. Unaweza ukazionyesha zawadi ili watoto wa nyumbani wajue kuna zawadi kwa washindi wetu. Na leo tunao mapambano kati ya wasichana na wavulana. Kazi yetu ni rahisi, mchezo huu ni rahisi sana, ni wa kulinganisha rangi. Hapa tunaye Sasha Samuel ambaye ni anawakilisha timu ya wasichana. Cheki mwenyewe anavyojionyesha, analingalinga, anajua leo ninashinda. Lakini hapa ninaye Amaduhu. Amaduhu huyu atakuwa anawakilisha timu ya wavulana. Nani ambaye atawahi kumaliza mapema? Atakayeweza kumaliza mapema mchezo huu, atakayeweza kumaliza mapema kupanga vizuri, kwanza anapata bonus marks 10. Piga makofi. Alafu baada ya hapo tunaangalia, je, amelinganisha rangi vizuri? Tuna kadi zetu ziko pale mezani, anachukua moja, anakuja anaweka. Na akiweka ni hapo hapo. Sikiza mtoto mzuri, kama atakuwa ameweka hapo anatoa, nyosha mkono, mwambie hapana, amekosea. Anapaswa arudishe pale pale, pale pale alipoweka. Kwa hiyo anapaswa uwe makini sana. Kumbuka kulinganisha rangi. Kabla ya yote tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki cha michezo. Mimi sijui nani atakayeshinda. Wewe na mbinguni mnajua nani ambao atashinda. Atakayeshinda mpatie zawadi hii ya Bible Stories ili kusudi aendelee kusoma nyumbani. Tunawakaribisha wale watoto ambao wako nyumbani, weka usikivu ili nao wajifunze pamoja nasi. Katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Tunataka tuanze kuhesabu, tutaanza 3, 2, 1. Tuko tayari?
Tuko tayari?
Ndio.
Tuko tayari?
Ndio.
Kumbukeni nyie mnamshabikia Sasha, Sasha, nyinyi Amadu, Amadu. All right. Twende 3, 2, 1.
Amadu, Amadu, Amadu.
Twende. Sasha, Amadu, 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 Sasha, Amadu. Na mbona mshangilii? Oye, mbona unazubaa? Shangilia. Amadu, Sasha, Amadu, Sasha. Sasha amemaliza wa kwanza, anapokea maksi 10 bonus. Piga makofi. Yes. Sasha. Alafu Amadu. Okay, tunaanza kupita. Sasha, tafadhali njoo tuanze kupita, tuanze kukagua. Tunaanza kukagua tuweze kujua kama amepata. Hiyo amepata. Chukua moja. Piga makofi. Hii amekosa. Hii amepata. Chukua. Hiyo amepata. Hiyo amepata. Hiyo amepata. Hiyo amepata. Hiyo amepata. Hiyo amekosa. Hiyo amepata. Hiyo amekosa. Hiyo amepata. Hiyo amepata. Hiyo amekosa. Okay, naomba Sasha sogea, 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 utuambie umepata ngapi hesabu, alafu tutapata majibu yake.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Piga makofi. Amepata 10. Ukijumlisha na bonus anakuwa ana 11. Kwa hiyo kwa max 10 amepata 110. 110. Twende brother Madu, sogee Madu, hapo amepata. Hapo amepata. Hapo amepata. Hapo amepata. Hapo amekosa. Hapo amepata. Hapo amepata. Hapo ame. Okay. Na hii huku atakuwa amekosa. Atakuwa amekosa, samahani. Alafu hapo amekosa. Hapo amepata. Chukua hiyo, chukua hiyo. Hapo amekosa. Hapo amekosa kubwa. Hapo amekosa. Hapo amepata. Hapo amekosa. Una ngapi tafadhali?
1,
2.
3, 4, 5, 6, 7.
Amepata 7, jumla ana 700. Kwa hiyo mshindi wetu wa leo katika mchezo huu wa kulinganisha rangi ni Kwa kulinganisha rangi ni Sasha. Piga makofi kwa Sasha. Basi Sasha anaenda kupokea zawadi yake kutoka kwa mgeni rasmi. Tafadhali mgeni rasmi kwanza mshike mkono rafiki yetu Amadu, amejitahidi sana. Amejitahidi sana. Lakini pia sasa zawadi mpatie kitabu chake kimoja Sasha. Asante sana. Ya, anapokea kitabu chake, kasome hizo story vizuri. Asante sana mgeni wetu rasmi.
Kwa mchezo huo. Tunakushukuru sana rafiki yetu uliyeko nyumbani, tunakushukuru sana. Naamini umejionea mchezo wetu ulivyo mzuri wa kulinganisha rangi. Panga rangi nyingi ili uweze kujua rangi nyingi. After all, wasichana, wanawake, kina Aniva wanajua rangi nyingi kuliko sisi. Sisi hatujui rangi sana. Wao wanajua sijui ya maziwa, sijui ya maziwa nini, sijui ya nini. Lakini wewe mvulana, wewe jitahidi ujue rangi. Ukijua rangi utaweza kujua mambo mengi. Mungu ameumba rangi nyingi sana. Haleluya! Basi tunaenda kumshukuru Mungu katika kuomba. Tuombe. Yesu, asante kwa maana tumecheza mchezo huu vizuri. Tusaidie walimu wa watoto katika makanisa na sehemu mbalimbali waweze kuwafundisha watoto namna ya michezo hii, kuchagua rangi na kuweza kulinganisha rangi, kwa maana umeumba rangi nyingi sana katika ulimwengu wetu. Asante kwa mchezo huu, wasaidie wewe watoto waweze kucheza tena huko nyumbani, katika jina lako Yesu. Amen. Waambieni bye. Yes, asante sana.
The wind is faintly calling around the olden door, while out back in a stable a little child is born. The mother's name is Mary. She smiles at what she sees. The little baby Jesus and me. The cattle are lowing, a donkey softly brays. Some shepherds and some wise men were silent as they prayed. A star is brightly shining for everyone to see. The little baby Jesus and me. For this is Christmas evening. It comes but once a year, where all are drawn together to ones they hold most dear. And so alone this evening am I on bended knee, with little baby Jesus for me. Each one of us a part of him, a treasure to adorn. For he is the greatest gift of all men to be born. And so a happy Yuletide wherever you may be, from little baby Jesus, little baby Jesus, little baby Jesus and me.
Yesterday and forever, Jesus is a life giver. So why should we worry and why should we fret? 'Cause we in His love and care. Oh, His love never fails to hear the prayer of those who dare to trust Him.
Rafiki yangu, naamini umebarikiwa. Asante sana kwa kuketi hapo kufuatilia na kusikiliza na kutazama kipindi hiki cha Wakati wa Furaha. Ninaamini umebarikiwa. Tumeimba, tumefanya michezo, ile michezo ambayo inakufanya uwe na akili ya kufikiria haraka haraka vitu vikae sawa sawa, na zile hadithi za kujifunza vitu mbalimbali, pamoja na vyote ambavyo umebarikiwa pamoja navyo, pamoja na uimbaji katika wasaa huu wa Wakati wa Furaha. Hiki ambacho tunakiandaa kwa ajili yako, ninaamini kwa ajili ya kukufundisha uendelee kuwa mtoto mwema na kutambua wajibu wako kama mtoto ambaye anampenda Mungu, ili maisha yako yakaweze kuwa ya kumtukuza Mungu. Mimi nakuaga leo katika Wakati wa Furaha, mpaka wakati mwingine. Naitwa Aunty Aniva, kwa heri na kupenda.